Inaweza kuliwa mbichi, ikakaangwa ama hata kupikwa. Hiyo ni karanga. Punje inayopendwa na watu na iliyoleta ajira kwa vijana na wanawake hasa maeneo ya mijini. Uandaaji wake unahitaji ubunifu ili kuwa na ladha na mvuto machoni. George Mbara ametembelea maskani ya vijana 15 jijini Dodoma ambao wamebuni mbinu ya kukaanga karanga.
Jiji la Dodoma ni miongoni mwa maeneo yenye karanga nyingi zinazouzwa mitaani, lakini chanzo chake ni kundi la vijana 15 wanaopatikana eneo walilobatiza kwa jina la makao makuu ya karanga. Teknolojia wanayoitumia kukaanga karanga hizi wameibuni wenyewe na si kama wengi walivyozoea karanga kukaangwa zikichanganywa na michanga, kwani hapa kinachotumika ni majiko maalum.
Hii hapa ni tofauti aisee. Kwa sababu zile zenye za mchanga zile. Da. Yaani kwanza yani uko unakula mchanga mchanga mwingi ni kwa sababu mwenyewe kukaanga ni kutumia mchanga. Yaani hizi hapa ni tofauti yani kweli. Yaani ziko tofauti kabisa kwa sababu hizi hapa zinakuwa ni hazina mchanga. Umeona?
Hapa kazi ni kazi, watu wakisaka ugali wao, ambapo zaidi ya kilo 50 za karanga zinakaangwa kila siku na kisha zinauzwa kwa wateja wakiwemo wachuuzi.
Hii kubwa hii, hii hapa hii. Hii hapa hii ni shilingi 500 kwa rejareja, lakini bei ya jumla 400. Hii hapa hii. Hizi hapa 200 kwa bei ya jumla 170.
Maneno ya Waswahili yanasadifu hapa kwamba chema chajiuza na kibaya chajitembeza, kwani licha ya eneo hili kuwa kama pagale, lakini wateja wanafika.
Wanazipika kiusafi na wanaziandaa vizuri. Tokea tuanze kuzinunua au kuzitumia tujue kukuta mchanga, kitu chochote kibaya.
Huduma zao ni nzuri kwa sababu hata vile namna wanavyokaanga hizo karanga ni tofauti na wao wengine wanaokaanga huko mitaani wapi.
Mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe. Hili linadhihirishwa kwa kumsikiliza Festo Jumaa aliyeamua kukimbia kutoka wilayani Chemba na sasa anaendesha maisha yake kupitia shughuli hii.
Yaani hapa hivi nikipata tu hela kidogo inanisaidia na mimi napata riziki yangu hapa hivi. Kwa hiyo inanisaidia sana hii kazi. Kwa nikipata hela kidogo na mimi nawatumia nyumbani. Familia inaendelea kuishi.
Shughuli hii imewafanya vijana hawa waipe kisogo tabia ya kushinda vijiweni na kulalamikia ukosefu wa ajira na kuwataka vijana kuwa wabunifu.
Tunawashauri vijana wenzetu, fursa zipo nyingi sana za kujiajiri au kuajiriwa, na wewe sio unaanza tu, unaanzaga mdogo mdogo. Kwa hiyo tunawashauri vijana wenzetu watafute kazi, waache mambo ya kiuni.
Wahenga walinena juhudi hazimtupi mtu, kwani uongozi wa jiji la Dodoma kwa sasa unafungua milango kwa vijana hawa iwapo wanahitaji msaada wowote.
Kundi kama hili mimi naliona ni chanya kwetu kwa sababu tayari wanatoa fursa ya kibiashara na kutoa huduma kwa jamii kubwa, na pia ni wanachangamkia fursa kama hivi. Ni wao basi kuweza kujiunga katika vikundi ambavyo vimeelekezwa kisheria ili wapate kupata ile mikopo ya halmashauri ya masharti nafuu waweze kuendeleza biashara zao na kuzikuza.
Hapa napiga zangu karanga nikishushia na maji yangu ya uhai, siku inakuwa imeisha. George Mbara, Azam News, Dodoma.
George Mbara anagongea kidogo kidogo.
Anapiga karanga, ashushia na maji ya uhai, siku imeisha.
Na karanga zina majina mengi, ujugu. Kule Kagera wanasema vinyobwa.